Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo yetu. Leo sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Sherehe hii ya watakatifu Petro na Paulo kwa kawaida inaadhimishwa tarehe 29 Juni kila mwaka. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Mathayo sura ya 16 aya 13 hadi 19. Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana.
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu
Sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, tunasherehekea mitume wawili waliotumika vizuri katika utume wao wa kumtangaza Kristo ulimwenguni kote. Petro na Paulo ni mitume ambao walijitoa kwa ajili ya Kristo na kanisa lake, na walijitoa mwili na roho na nguvu zao katika kulinda, kutetea na kuendeleza imani. Mitume hawa licha ya tofauti zao na tabia zao, lakini kwa umoja walitangaza neno la Mungu kwa bidii kubwa sana. Kama binadamu walikuwa na mapungufu, lakini hawakuacha kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Mitume hawa wawili Petro na Paulo wanatofautiana. Petro alikuwa mfuasi na mwanafunzi wa Kristo, lakini Paulo alikuwa mwanafunzi wa Kristo. Alikuwa mtesaji wa kanisa, lakini Kristo alimtokea na kumfanya mtume wa mataifa. Hawa wawili walitumika katika kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote bila kujali tofauti zao. Mitume hawa waliacha vote wakamfuata Kristo. Petro alikuwa mvuvi, baada ya kuitwa na Yesu akaacha vote akamfuata. Na Paulo alikuwa mtesaji wa kanisa, baada ya kutokewa na Kristo alitumia nguvu yake na kumfuata na kumtumikia Kristo kwa nguvu zake zote, kama alivyotumia katika kulitesa kanisa, vivyo hivyo akazitumia katika kumtumikia Kristo na kuwa mtumishi wa kanisa. Nasi tunaalikwa kuwa watu wa mabadiliko, hasa tunapoitwa na Kristo. Kwa kuwa Wakristo tunaalikwa kumtumikia Kristo, na kwa sakramenti ya ubatizo tunaitwa na tunafanywa watume, tunaitwa na kutumwa kuhubiri Injili. Basi katika maisha tuhubiri Injili kwa maneno na matendo, tujibidishe katika maisha ya sala, sakramenti na kuwa na upendo kwa Mungu na jirani. Kwa kufanya hayo tunakuwa kweli mitume, tunatangaza habari njema kupitia maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Petro na Paulo mitume walikiri imani kwa maneno na matendo yao. Tunaona maisha ya hawa mitume wawili walitumika kutangaza na kusimika imani kwa kila kiumbe, na walifanya hivyo kwa maneno na matendo yao. Nasi leo tunaalikwa kukiri imani kwa maneno na matendo yetu ili kuitetea hata ikitupasa kufa. Katika ulimwengu wetu watu hawatetei haki wala kusema ukweli pale inapobidi kufanya hivyo. Watu siku hizi hawathamini imani wala kutetea imani ya kweli. Watu wanataka na kupenda injili za mafanikio na kutaka mafanikio ya haraka haraka Hivyo kupelekea kuacha mambo ya imani ya kweli, kukimbilia maisha mepesi mepesi. Wanakimbilia kuombewa wapate mali na utajiri, wanakwenda kwa waganga ili wapate mali na wengine ili wapate ulinzi. Wanaacha kumtegemea Mungu, wanategemea binadamu na ushirikina. Tunaposherehekea sherehe ya mitume hawa wawili, turudi katika imani ya kweli na tumtegemee Mungu kwa kutupa ulinzi, neema na baraka zake. Tufanye bidii katika maisha ya kiimani kwa kuwa watu wenye matendo mema na kuishi vizuri na wenzetu. Mitume hawa walifanikiwa katika utume wao kwa sababu walikuwa na bidii ya kazi na kujitoa bila kujibakiza. Tujifunze kutoka kwao bidii ya kazi, kuanza kazi kwa ajili ya kujipatia kipato na maendeleo, kwani mitume hawa kila mmoja alikuwa na mfano na kazi. Mfano, Petro alikuwa mvuvi na alijibidisha katika kazi yake, hata wakati anaitwa aliitwa akiwa kazini kwake. Yesu akamuita akamwambia, nifuate, utakuwa ukivua watu si samaki. Paulo anatuonyesha alikuwa mtengenezaji wa maturubai, alikuwa anawajibika ili kujipatia mahitaji yake. Tena kuna wakati anasema asiyefanya kazi na asile. Alikuwa anasisitiza juu ya kuwajibika ili tujipatie mahitaji yetu muhimu na ya kila siku. Katika ulimwengu wetu wa sasa, watu wengi hawajibidishi katika kazi na wengine wanachagua kazi ya kufanya, wanataka na kupenda kazi rahisi na nyepesi, hivyo kupelekea kupata matapeli, watu kucheza michezo ya kubahatisha, kuwa wavivu, watu kushindwa kujipatia mahitaji muhimu katika maisha kwa sababu hawataki kufanya kazi. Hivyo leo tunaposherehekea sherehe ya watakatifu hawa mitume, tujibidishe katika kazi, kwani kupitia kazi tunapata maendeleo na ustawi wa jamii katika sekta mbalimbali za maisha yetu. Mungu akitaka kukutumia, historia haibadiliki, lakini mtazamo hubadilika. Hapa tunajifunza kwa hawa mitume tunaowasherehekea leo, Mtume Petro na Mtume Paulo. Walipoanza kutumikia Mungu, historia zao hazikubadilika, lakini mitazamo yao na kazi zao zilibadilika. Petro alikuwa mvuvi, akawa mvuvi wa watu, yaani akahubiri Injili. Paulo alikuwa mtesaji wa Wakristo, akawa Mkristo na mlindaji wa Wakristo na mtetezi na mhubiri wa imani. Hapa tunajifunza nguvu ya Mungu katika ulimwengu, kwamba anaweza kututumia katika kazi yake licha ya kwamba historia yetu ilikuwa mbaya. Tunachopaswa kufanya ni kubadilisha mtazamo. Tusitumie historia kama kikwazo katika maisha yetu, kama ilivyokuwa kwa Paulo. Licha ya watu kumwogopa kwa kuwa walimjua ni mtesaji wa kanisa na ana historia mbaya, aliendelea kufanya kazi aliyopewa na Kristo, kuhubiri Injili na habari njema kwa mataifa. Kama angeona historia kama kizuizi, asingefanikiwa katika utume wake. Hivyo tunaalikwa katika sherehe hii, historia zetu zisiwe kikwazo cha kusonga mbele katika maisha. Ukibadilika badilika, ila tambua historia haibadiliki, lakini isiwe kikwazo. Kama ulikuwa mdhambi, acha dhambi, tubu na ishi kitakatifu. Hapo utakuwa na maendeleo kiroho. Kama unaishi bila sakramenti, anza sasa. Ishi maisha ya sakramenti, maisha ya neema, na historia isiwe kikwazo kwako. Tuige maisha ya watakatifu Petro na Paulo kwa kuwa viongozi wazuri wa kundi na makundi tuliyokabidhiwa. Sherehe ya leo tunapoisherehekea, tunasherehekea viongozi wawili imara na bora katika kanisa. Waliliongoza kundi walilokabidhiwa vizuri, hata mpaka sasa kanisa limedumu ni kwa ajili ya uongozi wao bora wa hawa mitume wawili waliowajibika vizuri katika kujenga, kulinda na kutunza kanisa, tukijua wazi kuwa Petro alikuwa baba mtakatifu wa kwanza akiongoza kanisa na kuliimarisha kiimani, na Paulo alianzisha makanisa mengi ili kukuza imani, na aliongoza makanisa hayo kwa mafundisho yake bora yaliyojaa maadili, imani ya kweli, taratibu za Kikristo, namna bora ya kuishi. Hivyo ndivyo wanatufundisha hawa mitume wawili kwamba tuwe viongozi bora katika makundi tuliyokabidhiwa. Katika jamii yetu, hasa kanisa, tunao viongozi ambao nao wana wajibu wa kulinda, kutetea, kujenga, kutunza na kuendeleza kanisa kimwili na kiroho. Hapa tunawagusa wote wenye madaraka ya kanisa, maaskofu, mapadri na mashemasi. Tuwaombee ili waweze kuwaiga mitume hawa wawili katika kuliongoza kanisa, kulilinda na kulitunza. Katika familia, wazazi ambao ni viongozi wa familia zao, baba na mama, wana wajibu wa kutunza familia zao ziwe na maadili na maendeleo ya mwili na roho. Hapa tunaangalia malezi katika familia. Wazazi wawalee watoto wao kwa maadili mema, maisha ya kuwa na hofu ya Mungu na kuwafunza kazi kama msingi wa maisha. Tunaona siku hizi watoto wanalelewa malezi ambayo si ya kuwajibika. Watoto hawafundishwi maadili, hawafundishwi dini wala kazi, ambazo hivi ni vitu muhimu sana katika maisha ya wazazi na watoto wao. Wazazi waliokabidhiwa kundi hili waliongoze vizuri kama hawa mitume wawili walivyofanya ili kulinda kundi. Kundi hili la familia lazima liwe na maendeleo, ambapo kama wazazi, baba na mama, wakitimiza wajibu wao wa kuliongoza kundi hili, litakuwa na maendeleo, ambapo katika maendeleo hayo tutapata viongozi bora kutoka katika familia zetu. Tunatoa rai kwa wazazi walezi kukumbuka nafasi yao ya uongozi katika familia na kuwajibika katika familia ili tuweze kujenga uongozi ulio bora na mahiri katika jamii yetu. Changamoto zisitukatishe tamaa katika kuhubiri neno la Mungu. Mitume hawa wanatufundisha juu ya kutokukata tamaa licha ya magumu na changamoto tunazokumbana nazo katika utume na katika maisha yetu ya kawaida. Mitume hawa walitiwa gerezani, waliteswa vikali, mazingira ya utume, kusafiri huku na kule, baridi havikuwa kikwazo kwao katika kuhubiri Injili. Hata wakati mwingine wakawekwa gerezani kabla ya kuuawa na kuhukumiwa kufa kwa amri ya Nero. Waliendelea kuhubiri na kubatiza watu wakiwa gerezani. Ni kusema walitumia changamoto kama fursa. Ndio maana wakiwa gerezani waliendeleza kazi ya kuhubiri Injili na wakawabatiza watu. Nasi katika maisha yetu changamoto zipo hata leo. Hivyo tunapopata changamoto na matatizo tuzigeuze ziwe fursa. Kama ni matatizo katika ndoa, familia, yatumike kutuleta pamoja, kuyajadili na kuyatatua na kuendelea na maisha, na sio kukimbia matatizo au familia, kwani kwa kukimbia tatizo hatumalizi tatizo, bali tatizo linaongezeka. Kadhalika katika utume, changamoto zikitokea, sio kuacha utume, bali tuzitatue na kuendelea kutangaza habari njema kwa watu. Wapendwa taifa la Mungu, tunaposherehekea sherehe hii ya hawa mitume wawili, Mtume Petro na Paulo, tumwombe Mungu atujalie neema yake ili tuwe na fadhila walizokuwa nazo katika maisha, ili kanisa na jamii kwa ujumla visitawi. Tuombe fadhila ya uongozi bora, unyenyekevu, uvumilivu, bidii ya kazi, imani thabiti na subira, ili zitusaidie katika maisha Ya kawaida na maisha ya utumishi na utume katika kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Wala milango